Mheshimiwa Rais alituahidi kipande cha kilomita 10 za lami, hatuelewi kutoka hapo juu mpaka huku mbele. Mimi sio mtaalamu, akiwa kwenye kampeni. Sasa tumeendelea kusubiri. Hata Mheshimiwa Waziri Mkuu alipokuwa amefika tulimweleza hilo. Ratiba yake alivyotujibu alisema nitakwenda kuangalia ofisini. Matokeo yake tunakuta miaka inazidi kwenda, miezi inaendelea kwenda. Je, kipande hicho cha kilomita 10 tutakipata lini Mheshimiwa Mbunge?
Tulipunguza kilomita 3 zikaenda Mlowo, kwa tulibakiwa na kilomita 7. Katika zile kilomita 7 ambazo tuliahidiwa, bado tunaendelea kuwafuatilia wenzetu wa TANROADS ili watuwekee lami, kwa sababu ilikuwa ni ahadi ya Mheshimiwa Rais, alituahidi kwamba lazima tujenge lami kilomita 10. Kwa hiyo katika wilaya tuligawa 3 zilienda Mlowo, 7 ndio zinaenda kwenye hii barabara yetu. Bado mpango uko pale pale, tunaendelea nao. Wenzetu wa TANROADS sasa hivi tumebakiza miaka 2, tunasema lazima wahakikishe kwamba hii ahadi kabla hatujamaliza kipindi chetu, basi barabara inajengwa.
Samuel Ngasala Mwambene, ni mwenyeji wa kijiji cha Ilembo. Kero yangu ni kwamba 2007 nilikuwa mteja wa shirika la TANESCO, nilijiunga na TANESCO. Mwaka huu mwezi wa tatu walitubadilishia mita kutoka mita za kuzunguka kwenda za luku. Sasa kinachonishangaza ni kwamba tangu mwezi wa tatu mpaka saa hizi kuna wengine ambao tulijiunga nao wanalipa shilingi 2000 uniti 16. Sisi tunalipa 5000 uniti 13. Sasa inanishangaza kwa nini tumetofautiana wakati wote tulitolewa kwenye mita za kuzunguka tukaenda za luku. Hiyo ndio kero yangu.
Swala la umeme, mzee anasema waliweka wote pamoja umeme, wengine wanalipa hela nyingi, units kidogo, wengine wanalipa hela kidogo, lakini units nyingi, si ndio? Labda niwaambie, na hata kama mliingiza siku moja, matumizi yanatofautiana. Matumizi ya umeme yanatofautiana. Kuna mwingine anatumia zaidi, mwingine hatumii zaidi. Kwenye umeme wa REA utaratibu uko hivi: mtu yoyote 70 kwa mwezi, system ule mfumo wenyewe unakupandisha, unakuondoa kule kwenye REA, unakupeleka.
Nashindwa hata kusema. Karibu mbunge, karibu Mwokozi. Mimi kero langu linaloniuma sana, wanapotangaza kodi za nyumba, kuna wengine kama hapa sisi ni vikongwe, nguvu hatuna hela ya kupata kwamba tutolee kodi ya nyumba. Kuna wajane wengi, hata mimi hapa kama mnavyoniona ni mjane, sina nguvu ya kwamba naweza nikatolea kodi nyumba. Kwa hiyo umri huu tulipofika hapa tumechangia mengi sana kutoka huko nyumba, lakini kwa sasa hivi nashindwa. Nilipo hapa nalelewa tu na watu. Kwa hiyo ni ombi langu hilo kwamba hivi mbunge, wewe ni mwakilishi wetu, unaweza kutumia habari hizo kwamba kuna wazee ambao ni vikongwe hawana uwezo kuchangia nyumba ya kuchanga katika jengo. Kwa jina naitwa Steven Katajiri Mapumba.
Lakini swala la kodi ya majengo, kodi ya majengo wakati tunachukua sisi mamlaka ya mji, kulikuwa na option kwa umri wa kuanzia miaka 60 walikuwa wanasamehewa, kwa maana ya msamaha unaanzia kwa mwenyekiti wa kitongoji ambaye anakutambua wewe mzee kama tayari mzee, kwa hiyo anakusamehe kwamba huyu uwezo wake wa kulipa hakuna. Lakini yule yeyote mzazi au baba ni mzee, ana nyumba ya kupangisha, ana watu wa kumsaidia, ana miradi, yule asamehewi kwa sababu ana vitu ambavyo vinamfanya aweze kupata. Ni taratibu ambazo zipo.
Lakini yule ambaye hana nafasi ya kusaidiwa na hana wale wategemezi, basi yule anasamehewa na mwenyekiti ni lazima apate taarifa zake za ndani. Lakini niseme kuanzia tarehe 1 ya mwezi huu mapato yote ya kodi sasa yatakusanywa na TRA. Kwa hiyo misamaha yote itapitia sasa TRA, lakini bado mwenyekiti ana nguvu kuwaambia TRA kwamba huyu mtu hana nafasi ya kuweza kulipia kodi ya jengo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuja, alituahidi kwamba hela zimeshatengwa na ujenzi wa hospitali ya rufaa itakayojengwa maeneo ya Ilembo hapo ameshakamilika, lakini mpaka sasa kwa kweli hatuelewi kinachoendelea.
Hatua ya pili ilikuwa ni wapi tutajenga hospitali ya mkoa. Hiyo imetusumbua na wote mnajua marumbano yaliyokuwepo. Hatimaye tukafanikiwa kwamba sasa hospitali ya mkoa tutajenga wapi? Huku Ilembo. Lakini kutamka ni kitu kingine, kuanza kujenga ni kitu kingine. Tatizo lililokuwepo baada ya kukubaliana, hatua ya tatu ni kwenda sasa kutafuta eneo lenyewe, ni wapi ambapo hospitali inatakiwa kujenga. Baada ya kupapata hapo, waangalie panatakiwa patengenezewe mchoro, mchoro ule ukapitishwe na Wizara ya Ardhi. Wakishapitisha wanakuja kuchora ramani, wanakuja kuangalia ni aina gani sasa ya hospitali tutakayoichora, tutakayoijenga pale. Hatua hizo ndio zinaendelea. Naomba niwaambie hatua ambayo tumefikia mpaka sasa hivi, kwa taarifa nilizo nazo, michoro ilishapitishwa, ekari 28 zimetengwa kwa ajili ya hiyo hospitali. Bado hati ilikuwa haijakamilika, sijawasiliana, labda mkurugenzi kama angekuwepo hapa angetupa majibu kama tayari hati wameshaitoa. Wale wenzetu wa Japani hawawezi kuja kuanza kujenga kama hati haipo, kama mchoro haujaidhinishwa, hawawezi kutoa hizo hela, kwa sababu kama kuna fidia hawawezi, wao hawatoi hela za fidia. Fidia lazima ilipwe na serikali yetu, kama ipo ndio watakuja kuleta fedha. Kwa hiyo hivi sasa hivi tunachosubiri hati ikamilike, eneo lile tuje tuwaonyeshe, ndio waone sasa na ramani tunayotaka itakuwaje, hospitali tunayotaka ikaje. Hapo ndio ujenzi utaanza na
Ni jambo la wakulima wa kahawa, serikali imelirudisha kwenye vyama vya ushirika, lakini wakati huo huko nyuma vyama vya ushirika viliingiza hasara kwa wakulima, hawakupewa pesa, na hapo mbele tena wakaleta soko huria. Leo hii tena wamerudisha kwenye vyama vya ushirika, na kuna wakulima unakuta na kahawa anataka mkopo benki, ila enda chume kahawa, wanasema mkopo hakuna. Sasa sijui serikali na waboresheje hawa wakulima.
serikali. Sasa serikali itasimamia yenyewe. Ndio maana tukarudisha vyama vya ushirika, ndio wanaoruhusiwa kununua kahawa, na wakinunua kahawa wataisafirisha, wataikoboa, wataiuza. Tunataka wale wafanyabiashara waje kununua huku huku kwenye vyama vya ushirika. Lakini tunachotaka, watatoa fedha awamu ya kwanza, watalipa, watakuwa wanaendelea tena awamu nyingine kama ilivyokuwa zamani. Zamani tulikuwa tunalipaga bei ya kwanza, tunakuja kulipa sijui nyongeza, mara tunakuja kulipa asante, mara sijui tunakuja kulipa nini. Tulikuwa hatucharari kabisa. Mwaka mzima wakulima walikuwa wanakuwa na pesa. Sasa hivi tulipoleta soko huria, watu wakinunua ndio hapo umekwenda mpaka mwaka mzima. Hiyo tumekataa kama serikali. Tunasema vyama vya ushirika vitanunua na wakulima watapata bei itakayonunuliwa ya sokoni, bei halisi ambayo itanunuliwa ile kahawa, ndio wakulima watakuja kulipa hizo fedha zote. Lakini najua kuna changamoto, na tumekaa na serikali, tumekaa pamoja kama serikali, tumeangalia changamoto zitakazokuwepo wakulima wakati wanavuna, changamoto zilizopo kipindi hiki ambapo vyama vya ushirika vingine vina madeni, vina sijui vina watu wezi.